Mũno harĩa hothe rĩthiaga Mwathani ũ tũmũinĩra wangĩ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Mungu atakuongoza.
Haya. Bas, asante sana Mwangi. Asanteni sana. Baba wetu askofu, tafadhali tuketi chini, tafadhali. Baba wetu Askofu Mutuku na viongozi wengine wote wa kanisa, ndugu viongozi wenzangu wote, waheshimiwa wa county na waheshimiwa wa National Assembly, rafiki yangu Mwangi Kiunjuri, ndugu waumini wa kanisa la AIC na watu wa hapa Engineer, hamjambo? Moriega Ngai no mwega ende ciothe Mwathani agocwo. Hebu tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi, tumefika hapa nyumbani tena hapa Nyandarua kwa mara nyingine tena. Nataka niwashukuru viongozi wa kanisa la AIC kwa kunikaribisha tena nikuje niungane na nyinyi tuweze kufanya kazi ya ujenzi wa jengo la kanisa hapa Engineer. Nilikuja hapo 2019 tukakutana kule Njabini, tukafanya harambee, na leo nimeshuhudia ile kazi tulifanya pale. Mmekuwa ni watu wa heshima na waaminifu. Nimeona kazi mmefanya kwa kujenga hoteli kidogo hapa ambayo itasaidia kanisa katika mambo ya kuendesha mambo ya Mungu mbele. Nasema asante sana, na vile nilisema wakati huo, mimi nimetembea makanisa mengi. Nimetembea makanisa ya Catholic, nimetembea ya Full Gospel, ACK, Jeshi la Wokovu, hata ya Wakorino, lakini mimi kwa kuzaliwa na kulelewa nimelelewa kanisa la AIC kule nyumbani, na nashukuru kanisa la AIC kwa kunipatia msingi mzuri wa Kikristo, ile imenipatia nafasi ya kutumika katika taifa letu la Kenya kama kiongozi. Mimi nataka niseme asanteni sana kwenu. I owe the AIC Church a lot for the foundation they have built in my life, and I want to say thank you very much. Nataka niseme kwa watu wa Nyandarua, asanteni sana kwa kunikaribisha hapa mara nyingine tena. Nimetembea Nyandarua mara nyingi, na kila wakati nikikuja hapa, nakuja hapa shughuli ya mambo ya maendeleo. Tumekuja hapa mambo ya barabara, tumekuja mambo ya maji, tumekuja mambo ya stima, tumekuja mambo ya shule, tumekuja mambo ya kanisa kama hii. Na mara hiyo yote tumekuja hapa, mumekuwa ni watu wangwana, watu wa heshima, tunafanya kazi hii kwa pamoja. Mimi nataka niseme kwenu, asanteni sana. Mimi nataka pia niwashukuru, sichoki, kwa niaba ya Rais Uhuru Kenyatta. Tulikuja hapa tukaomba nyinyi nafasi ya kuongoza Kenya, na mlitupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, ndio Uhuru Kenyatta akatengeneza serikali ya Kenya. Mimi nataka niseme kwa niaba yetu, asanteni sana. Nataka vile vile niseme vile tulikubaliana pamoja na nyinyi ya kwamba serikali ambayo tutaunda itakuwa ni serikali ya kuga na gweka. Si tulikubaliana? Ndio hiyo kazi yote ambayo tunashughulika na kufanya hapa Nyandarua, tunafanya pia katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu tunaamini njia ya kubadilisha Kenya ni kupitia kwa mipango ya maendeleo na kuyatekeleza. Na vile mjumbe wenu alisema, tulikuja hapa mkatuuliza barabara ya kutoka hapa Engineer kwenda Kirima kwenda mpaka Ndinda. Hiyo barabara tumejenga na Kwenya ananiambia imekamilika, na hiyo barabara sasa inatumika. Vile vile wakati tulikuja kwa Technical Training College pale Kithioro, mkatuambia mnataka hiyo barabara kutoka Kithioro mpaka Naivasha ijengwe. Tena hiyo barabara saa hizi imefika almost 40%. Tunajenga hiyo barabara, na ni kwa sababu nyinyi mlipatia Uhuru Kenyatta nafasi na mimi kama mtu yake ya mkono kusukuma hiyo mambo ya maendeleo iweze kwenda mbele. Vile vile mumetuuliza barabara ya kutoka hapa Njabini kwenda mpaka Gatura mahali inaungana na Murang'a. Mumesikia Kwenya amesema hiyo barabara sasa inatembea, imefika karibu nusu, na tutahakikisha kwamba in the next 1.5 years hiyo barabara itakuwa imekamilika, mtakuwa mnatumia, na safari ya kutoka huku kuunganisha nyinyi na kule Murang'a itakuwa inatembea sawa sawa. Pia kuna barabara ambayo hatujaanzisha, hiyo mmesikia Kwenya akisema, mnasema inatoka Big Neno pale inakuja hapa Engineer, inaenda Kadhara, alafu mpaka kwa Shem. Hiyo barabara vile vile tumetangaza kandarasi, in the next 1.5 months mtakuta contractor yuko hapa, alafu ndio tutengeneze hiyo barabara itembee vizuri. Tunaelewana watu wa Nyandarua? Vile vile tunajua stima haijafika kwa nyumba ya watu wote. Tulianza 2013 na tulikuwa na watu 20,000 hapa Nyandarua ambao walikuwa na stima, lakini leo tumefikisha watu 95,000, 95,000 homesteads are connected to electricity. Tuko na program kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeongeza watu wengine karibu 20,000 katika hiyo mpango ya stima, na tunataka tuendelee na hiyo barabara. Vile vile mlituuliza mambo ya maji. Tunajua ya kwamba bado mambo ya maji hapa bado hatujashughulikia sawa sawa, lakini tumempatia nafasi Sicily Kariuki ambaye anatoka hapa, na yeye mimi najua anashughulikia hiyo maneno, ndio tuhakikishe ya kwamba vile tunafanya sehemu zingine za Kenya, hata hapa Nyandarua mambo ya maji tuweze kushughulikia. Mimi nimefurahi ya kwamba ile Technical Training College tulikuja kuanzisha hapa ya watu wa hapa Kinangop, hiyo Technical Training College saa hizi imekamilika na kuna wanafunzi. Mimi nataka niwaulize wananchi wa Kinangop, wazazi, hasa vijana. Vijana muko? Mimi nataka nisikie sauti ya vijana wa Kinangop. Vijana muko? Sikizeni. Mimi nataka mnisikize kwa makini. Sisi tumeweka pesa, tumejenga Technical Training College, tumeweka pesa nyingi karibu milioni 70, tumeweka equipment, tumeajiri waalimu. Kwenya ananiambia kuna waalimu 14 saa hizi. Tumeweka pesa pia ya basari. Mimi nataka niulize nyinyi vijana, tumejenga college, tumeweka equipment, tumeajiri walimu na tumetoa pesa ya basari. Sasa tunataka kila kijana ambaye amemaliza form 4, kwa sababu hapa mbele tutakuwa na nafasi nyingi za kufanya kazi, lakini njia ya kutayarisha nyinyi kama vijana wa Kinangop na kijana wa hapa Nyandarua ni kuhakikisha ya kwamba mko na ujuzi wa ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, na college tumewajengea hapa ili mupate hizo taaluma. Vijana, tunaelewana? Now you have an opportunity as the young people of this constituency and county to take advantage of the college we have built. Na college sio moja, tumejenga hii hapa, tumejenga kule Ndaragwa, tumejenga hapa Kipipiri, tuko na ile ya Oljororok, na sasa tunajenga ya Ol Kalou. Tumeweka huko pesa karibu milioni 100 ya kujenga Technical Training College ya Ol Kalou, na tunataka kuhakikisha kwamba kila kijana anapata nafasi, kwa sababu Tunataka kesho tukiuliza plumbers wanapatikana wa Nyandarua, tukiuliza carpenters, tukiuliza masons, tukiuliza electricians na tukiuliza wale watu wengine wote wenye ujuzi mbalimbali wanapatikana vijana wa hapa Nyandarua. Tunaelewana jameni? Tutatembea pamoja safari hiyo. Vijana, I want you to take advantage of the infrastructure we have laid for training of young people. And we want to make sure that you seize that opportunity because it's an opportunity of a lifetime. Na mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimesema ya kwamba kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunasukuma Kenya mbele. Na mimi nataka tuelewane, watu wa Nyandarua. Siasa ile ya zamani ya ugomvi na chuki na ukabila, sisi hatuna haja nayo. Siasa ya sasa ya Kenya ni ya kupanga mambo ya maendeleo na kupeleka taifa letu mbele. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka msikuwe na wasiwasi. Sisi, mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulikubaliana vile ya kuweka msingi, na tulikubaliana ya kwamba ili tuweze kupata mambo ya maendeleo yatembee kwa njia ya kasi, lazima kwanza tuweke foundation. Na foundation tumeweka, tumejenga reli, tumejenga barabara karibu, karibu kilomita 7,000, tumeunganisha stima watu milioni 5, tumejenga technical training colleges 140 ikiwemo yenu hapa ya Kinangop, ili tuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata ujuzi. Na kwa sababu tumejenga hiyo foundation, ile ambayo imebaki sasa ni mambo mawili ya muhimu. Na hiyo mambo mawili ya muhimu ni vile ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu ambao wengi hapa wakina mama nikiwaona na wazee, kila mmoja wetu kuna watoto wawili watatu wako nyumbani, wamemaliza shule, hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na hiyo ndio changamoto sasa imebaki tutatue. Na changamoto ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ili tuweze kuondoa umaskini. Na tulijenga hiyo foundation, na awamu yetu ya pili ni hiyo program inaitwa Big Four. Big Four ambayo sasa ndio awamu ya pili ya serikali ya Jubilee. Ndio hiyo tunasukuma saa hizi. Kidogo imechelewa kwa sababu tuko na kazi hii ya kubadilisha katiba ambayo pengine itakamilika pengine mwezi wa 6 ama hapo mbele. Tukimalizana na hiyo, tunarudi kwa ile kazi ambayo mlitupatia ya kubadilisha Kenya. Na mimi nataka muelewe mambo ya kazi kwa hawa vijana, mbali na kuhakikisha kwamba wako na mahali ya training, pia katika program ya Big Four kwa mambo ya housing, mambo ya manufacturing, agro processing, value addition, ndio nafasi mamilioni ya kazi itapatikana, ndio tuhakikishe ya kwamba tunatatua tatizo la unemployment katika taifa letu la Kenya. Na awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tunasaidia biashara zote, hasa biashara zile ziko chini, kwa sababu kwa muda mrefu tumeendesha mfumo wa uchumi ambao inawekwa pesa kule juu, alafu wananchi wanangojea huku chini. Na mara nyingi hiyo pesa imewekwa kule juu haifikii mwananchi hapa chini. Ndio tumesema safari hii tunabadilisha mfumo wa uchumi. Sasa badala ya kuweka pesa ya serikali kwa kampuni chache huko juu, wananchi wangojee chini, sasa tutapindua tuweke pesa ya serikali hapa chini kwa huyu mtu wa hapa chini, ndio tuzalishe uchumi kutoka chini tukielekea juu. Ndio mnasikia tunasema bottom up approach of our economic model, ndio tusaidie enterprises, biashara zile ndogo zote hapa chini, tuhakikishe ya kwamba tunazalisha hiyo biashara, ndio tuzalishe uchumi, tupanue biashara, tupanue uchumi hapa chini, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi vile tulitimiza ya kujenga reli na ya kujenga barabara na ya kuunganisha stima, Hata hii imebaki ya kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kazi na kuna biashara hapa chini, hata na hiyo tutahakikisha imetimia. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na msikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine ikifika next year na Mheshimiwa Uhuru, kwa sababu katiba inasema yeye atastaafu, ati hii program itakwama. Haiwezi kukwama. Hii program itakwama namna gani na mimi niko? Si hii program nitasukuma iende mbele, kwa sababu ni program moja tulianza na rais. Tulianza tujenge foundation, tumejenga foundation, tumemaliza. Ile kazi imebaki hapa sasa ni hiyo ya kukamilisha, ya kupanua nafasi za kazi na kuweka biashara kwa wananchi wote hapo chini. Na hiyo kazi ndio mimi naelewa zaidi, kwa sababu tulikubaliana na rais hiyo plan iendelee namna hiyo. Lakini mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi? Mko na wasiwasi? Ile kitu mimi nataka tuulizane na tusifanye makosa ni kwenda kutafuta watu ambao hawajui hii plan ilikuwa imeundwa namna gani. Mtu ya kitendawili atajua mahali Ndonyonjeru iko? Hawa wengine wote watajua mahali Gadhara iko? Na kwa Shem wako na habari? Mtaenda kutafuta mtu ya kuja kuanzisha kufundishwa, ama mnataka mtu wako hapo tayari anasukuma kazi inaenda mbele? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na sikizeni, hii mengine yote ni makelele tu ya bure, kwa sababu mimi nataka niwahakikishie hatuwezi kukubali kuwekwa reverse gear twende kwa mambo ya ukabila na chuki na mambo ambayo tulipita nayo. Sisi tunaweka forward gear, kila mtu afanye biashara, tuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi, Kenya iweze kwenda mbele. Mnasema tuweke reverse gear ama tunaweka gear ya mbele? Si ni ya mbele ndio tutembee pamoja ama namna gani? Ndio mimi nataka msikuwe na wasiwasi kwamba hii makelele mingi inaletwa na watu wa kudandia na wa kudoea. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wote hawa ambao tunasikia siku hizi wanajaribu kuwa marafiki wa rais, lakini siku ile rais alikuwa anawahitaji hawa watu, si ndio walikuwa wapinzani wetu? Si ndio walikuwa wanasema hatufai? Si ndio walikuwa wanasema tuko wahalifu kwa sababu tulikuwa na kesi ya Hague? Sasa si Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndiye rafiki, ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Hii Kenya tutahakikisha ya kwamba ni Kenya ya amani na ni Kenya ya maendeleo, na hiyo maendeleo sisi tunaelewa na tutatembea pamoja mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa sura ya maendeleo na kwa kuhakikisha kwamba kuna biashara na tunaondoa umaskini mashinani. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Nimefurahi kufika hapa na Nyandarua. Nitakuja tena na tena na tena na tena. Nilisikia rafiki yangu Kimemia akisema ati kuna mtu anataka kukamua maziwa kutumia nyasi ya mtu mwingine. Sasa mimi nauliza nyinyi, hii ng'ombe ya Jubilee, wenye kutafutia nyasi ng'ombe ya Jubilee ni Uhuru Kenyatta na mimi, ama kuna mwingine alitafuta nyasi ya, kuna mtu mwingine alitafuta nyasi? Yule mtu ya kitendawili alitafuta nyasi ya Jubilee? Ile mtu ya katikati alitafuta nyasi ya kukamua ng'ombe ya Jubilee? Sasa kama kuna watu ambao wanadoea ati watakamulia maziwa nyasi ya watu wengine, au watu wengine wakome. Hii nyasi ya ng'ombe ya Jubilee ni Uhuru Kenyatta alitafuta na mimi nikimsaidia. Ama namna gani? Ama hamkuniona nikitafuta? Mliniona tukitafuta hii serikali ya Jubilee? Uhuru Kenyatta alikuwa na nani? Uhuru Kenyatta alikuwa na nani? Mliona mtu ya kitendawili?
Muliona ule wa katikati na ule wa Mululu muliona? Na ule alienda kustaki bibi yake ati alimpiga, mulimuona? So wanatafuta nini saa hii? Wanakuja kutusumbua bure. Na hata wakipata hii nafasi hawaelewi inaanza wapi, hawaelewi itaendelea vipi, kwa sababu hii plan they don't have na hawajui.